Upanga wa utawala wangu ni mkali mno, utakata shingo yako. Fanya haraka, nenda.
Ati mhifadhi umfite bibi azungukana na mtu wa chifu.
Sawa, nitakuhifadhi. Endeni.
Haya, nashukuru sana.
Twende.
Au katuona?
Inawezekana katuona.
Maana alivyokuwa anasimama simama sijaelewa, huenda katuona.
Hata mimi nahisi labda katuona, maana kasimama hapa muda mrefu.
Tumefeli leo. Tumekosea leo. Tumeharibu.
Ila ipo siku.
Ondoke.
Bingandi, mimi natoka ila nitachelewa kurudi. Tena kwamba ndio mdogo wangu.
Mimi mdogo wako nitamlinda. Lakini sijui mimi na majanga.
Ila najua, ila naomba tu usitoke na maneno yao, tunajua.
Sisi tutatukuta hapa hapa. Na mdogo wako mimi nitamwangalia vizuri, hakuna tatizo lolote litakalompata.
Haya. Kweli.
Dada, usiniache, nataka niende na wewe. Usiniache.
Baki na bibi, narudi mdogo wangu, unasikia?
Wewe usijali, utakaa na mimi, umesikia mjukuu wangu? Mimi na wewe tabaki wote mpaka ataporudi dada, eh? Haya.
Mabuyu, leo nataka kukupa siri ya mizimu hii. Sawa? Kwa maana hiki kibuyu hiki mama yako alihangaika sana kupata ujauzito, ikabidi aje hapa mzimu. Hiki kibuyu katika kumtengeneza akapata ujauzito wako. Alivyopata ujauzito wako, nikamwambia ukijifungua mtoto mlete tumpe jina. Akapewa jina, ndio kaitwa Mabuyu. Kwa hiyo hiki kizingatie na kiangalie. Hiki hapa kama ana matatizo mtu yoyote ya kila kitu, basi hizi hapa ndio unakuja unazipiga piga, na mtu kama anatoa shukurani hapa.
Mkuu, nimeleta dawa niagiza.
Oh, asante sana. Yaani mtoto anaelewa sana. Asante, umeleta dawa nzuri sana. Unaona huyu mwenzako ni mwelewa, kila ninachomwambia analeta kama alivyomwagiza. Huyu kwenye mizimu hana wasiwasi, nakwambia. Ukimwagiza naleta kile kile halisi. Sasa nakuomba na wewe uzingatie. Unaona mwenzio huyu? Huyu, yani huyu kila kitu kishajua na msikivu. Na wewe uwe msikivu nikikwambia na ufanyie kazi haya ninayokuambia. Utulie kama kilivyotulia hiki kibuyu kama jina lako. Sawa?
Sijawahi kuona walinzi wazembe katika himaya hii. Mama yangu ametekwa hapa, wote wapo. Yaani wanarukaruka tu, wanarukaruka tu. Mama yangu ametekwa hapa hapa. Na mmateka kakimbia vile vile. Yaani ni uzembe uliopitiliza. Yaani wameniuzi mpaka sasa hivi hawajarudi. Sijui wanafanya nini huko polini. Nimechoka mimi.
Sindima mtoto wa chifu, tulifanikiwa kukutana na Agoni msituni.
Yuko wapi sasa?
Wakati tunajaribu kupambana naye, alitutoroka na kukimbia.
Kwa mshinda kumfuatilia?
Mtawala wangu, tulimdhibiti ipasavyo na tulimkabili kweli kweli. Nasikitika kuwa alitukimbia.
Kimya na wewe! Tena wewe ndio mzembe kuliko wenzako wote. Si niwafanye nini nyinyi?
Lakini Msindima mtoto wa chifu, inapaswa utambue kwamba Agoni yuko na mama yako ambaye ni malikia wa himaya hii. Hivyo tungefanya lolote baya kwake, angeenda kumdhuru malikia. Lakini licha ya hivyo, Agoni amesema tumkabidhi mama yake, ndipo na yeye atakapotukabidhi malikia.
Yaani ndege mpumbavu kabisa huyu, yaani anarukaruka anarukaruka tu, anajifanya yeye kwa jasiri sana. Anarukaruka kazi kunisumbua, subiri siku nikimkamata.
Hakikisha jambo hili linakuwa ni siri yako, asijue mtu yoyote.
Wewe ndio umemkaribisha huyu eh? Umeleta matatizo. Shauri yako.
Njaite, kuna habari gani mpya kutoka kwa binti wa chifu?
Habari iliyopo ni kwamba walinzi walienda kumtafuta Agoni na walifanikiwa kumuona. Pia wakajaribu kupambana naye, walipokea kisago, wamerudi kwa mtoto wa chifu wameroa kama kuku kwenye kideri.
Hilo ni jambo jema na ni taarifa nzuri sana. Usitake kuniambia mmoja ya hao walinzi alikuwepo huyo askari wa binti wa chifu anayejitamba na kujitapa kwamba ni shujaa, eh? Yeye ndo mlinzi mwaminifu. Alikuwepo shujaa wake
haswa, lakini kakipokea. Na inasemekana kuwa mama yake yupo huko. Kwa hiyo asipomrudisha mama Agoni, mama yake kaisha.
Hilo ni jambo jema.
Hapa si salama tena. Hizo habari tutapeana siku nyingine. Naomba tuondoke.
Sawa, unaweza kwenda.
Dati, umemwona sehemu yoyote Bibi Nganji? Mbona kama macho yako ni ya uongo wewe?
Wewe binti, ni vizuri useme kabla shingo yako haijaanguka hapa chini. Kalipa.
Umekuja kuniangalia? Nipo. Hivi binti, naona husika kwa hili.
Mimi sihusiki na lolote. Nadhani mwenyewe umeona. Aliniwekea panga shingoni. Unadhani ningefanyaje?
Sawa. Sasa nakutuma nenda kwa mwanangu Msindima. Kamwambie niko hapa. Huo upanga aliokuwekea Agoni shingoni ni cha mtoto. Upanga wa utawala wangu ni mkali mno. Utakata shingo yako. Fanya haraka. Nenda.
Msindima, ni kipi kilichokuleta katika himaya ya binti wa chifu?